Ni Yesu anasamehe chochote ambacho umekitenda. Ni Yesu anaokoa lolote ambalo umelitenda. Na hii ndio bahati nzuri ambayo tunazidi kuisema na kuinena, ni kwamba Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili ya kumsamehe mwanadamu na kwa ajili ya kuondoa dhambi ambayo inamtesa mwanadamu. Apate kuielekea mwenye maamuzi kusadiki, apate kusadiki kwamba Kristo alikuja na anatoa msamaha ndani ya kila mwanadamu atakayemwamini na atakayemsadiki. Wakati Yesu yuko msalabani, mzee akajikuta yuko na wezi hawa wawili wamepiga mizinga kwenye nchi ya Israeli, wakajikuta wako rumande. Sasa akajikuta wako sero. Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, yuko na wezi wawili. Wezi wa kwanza akamwambia Kristo, akamtukana, akamwambia wewe Yesu uliokoa wengine, basi jiokoe, jiokoe hapo kama wewe ni mwana wa Mungu na utoke msalabani. Umeona? Akamkashifu mzee. Baada ya kumkashifu Yesu Kristo mahali pale, Biblia inasema Yesu akanyamaza, hakumjibu neno lolote. Yule mwisho wa pili akasema, Bwana nikumbuke utakapoingia kwenye ufalme. Kwa sababu gani? Alijua kwamba Yesu ana ufalme, alijua kwamba Yesu ana mamlaka. Kwa hiyo Yesu anamwambia leo hii mwanangu utakuwa na mimi peponi, akiwa na maana hii kwamba leo hii utapata nafasi ya kuingia peponi bure. Sasa tunapomsema Yesu Kristo ndani ya maisha ya mwanadamu, ni tunasema habari ya ukombozi wa maisha ya mwanadamu ndani yake. Dhambi unasamehewa kwa kumkiri Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unaupata kwa kumkiri Yesu Kristo. Wakati niko mraibu wavutaji wa mibangi, hiyo siku nimekula bangi, mara ananiambia bangi haiendi, ananiambia uchawi huendi kwa mentari. Nikalinyongojoa mwanangu, nikakamata risi na nikalivunja. Nimelala, nimelibuya, nikasema hakuna mchawi ambaye anaweza akanitesa. Usiku nimeamka najikuta na matope kwenye miguu. Nikasema bloody fool, hata mchawi haogopi mjani. Maana wakati navuta mjani waliniambia ukibuya mjani hakuna mchawi anaweza kukusumbua. Sasa hiyo siku nikabuya, nikajikuta naamka asubuhi nina matope mguuni. Sasa ndipo nikatambua kwamba Ibilisi haogopi chochote kile ambacho anakifanya, ila Ibilisi anaogopa mtu ambaye amekabidhi maisha yake ndani yake Yesu Kristo. Ndio maana tunapohubiri habari ya msamaha na habari ya toba, ni tunahubiri habari ya kumnasua mwanadamu, kumtoa katika jehanamu ya moto na kumleta katika uzima wa milele. Na mpenda Mwalimu Nyerere kwenye hotuba ya mwaka 99, hata kabla sijazaliwa, akasema hizi habari ni heri leo hii mkubali Mungu wakati unaishi kuliko ulimkataa ukiwa Iringa na kwenye stendi na maskani, ukafa ukakutana naye. Unajua kuna baadhi ya watu wanamwetea Mungu akiwa anaishi, wanaishi wanaonekana kuwa ni Wakristo, ili siku ya msiba wasikwe vizuri na mazishi yao yawe ni kwenye ibada, wakizani kuwa Mungu anaongwa na mazishi na anaongwa na dua kwenye kaburi. Remi utesa msingi neighbor. Biblia inasema chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna.